Yes, Heavyweight Dula hapa kama kawaida na kuletea updates mbalimbali zinazohusiana na kikosi cha mnyama Simba. Baada ya Simba kuweza kufuzu robo fainali, maneno yamekuwa mengi, watu wamekuwa wakipata mkanganyiko kwamba kivipi mnyama ameweza kufuzu kuingia kwenye hatua ya robo fainali, ingawaje kialama kama ikitokea FC Bravos wameweza kuondoka na ushindi katika mchezo wao wa mwisho. Kuna uwezekano Simba wakalingana point na Bravos ikiwa tunaye Simba atapoteza katika mchezo wa mwisho. Mchambuzi wetu Nirah Juma atakuja kutuambia hapa nini hasa ambacho kinaangaliwa katika michezo ya CAF kama ikitokea timu mbili katika kundi moja zimeweza kufanana kwa point, ili kuwaondoa tu mashabiki wa Simba ule wasiwasi waliokuwa nao na kuweza kufahamu kwa undani zaidi nini hasa ni kigezo gani hasa kinatumika katika kuangalia hizi alama. Ndugu yangu Nirah Juma, habari yako kwanza?
Safi kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Simba Sports Club wamefuzu robo finali na wana pointi 10, FC Bravos pointi 7 na mechi moja moja.
Yes. Yeah. Yes.
Labda wana Simba wanataka kufahamu sasa kivipi kama nilivyoelezea.
Yani Simba tayari ni official qualified kwenye next round ya Confederation Cup kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, Simba amefikisha alama 10, alama ambazo Bravos de Maquis anaweza kuzifikisha, lakini kitakachokuja kuangaliwa kama Bravos de Maquis atafikisha alama 10 kwa kumfunga Sfaxien katika ardhi ya nyumbani kwao kule Tunis, na Simba kama itatokea anapoteza mchezo hapa nyumbani dhidi ya Constantine, watakuja kuangalia hawa wamesha tie kwenye maeneo ya point. Sasa kinachokuja kuangaliwa cha kwanza kwenye mashindano ya Afrika ni head to head walivyokutana hizi timu mbili ambazo zimetie kwenye eneo la point. Head to head Simba amemfunga mechi ya nyumbani Bravos de Maquis goli 1, na mechi ya ugenini Simba amepata sare. Kwa hiyo Simba ana advantage kwenye head to head ya ilivyowakutanisha hizi timu mbili katika mashindano haya ya Confederation Cup. Kwa hiyo Simba official qualified kwenye next round, na ndio maana umeona hata CAF wenyewe wamepost kwenye peji yao. Kwa hiyo hata ikitokea mechi ya mwisho Simba anapoteza kwa margin yoyote ya magoli, hata akipoteza kwa goli 7, 8, hawezi kutoka kwa staili yoyote ile, kwa sababu tayari Simba amesha qualify kwa sababu kubwa ambayo yeye katika head to head yake na mtu ambaye anaweza kuzifikia hizo alama 10 ambaye ni Bravos de Maquis. Tayari Bravos ameshafungwa mechi moja na Simba na amesali mechi moja, kwa hiyo haina tatizo lolote kwa upande wa Simba Sports Club na wamequalify, na ndio maana uliona kwenye mchezo wa jana walicheza kwa intensity kubwa sana na walikuwa na uhitaji mchezo, walikuwa wanajaribu kutengeneza nafasi kwa sababu walikuwa wanaamini sisi alama yetu ya kufuzu ipo katika dimba hili la September 11 November, yes, pale nchini Angola.
November, October 11.
Kwa hiyo na ndio maana walitafuta ile alama kwa nguvu kubwa sana, ndio maana unaona mwalimu Fadlu Davids alikuwa anahanikiza wachezaji wake kwamba lazima tumwage jasho, lazima tutafute hizi alama tukiwa hapa, lazima tuqualify tukiwa Angola, ili mradi tukirudi katika ardhi ya Tanzania, katika dimba la Lupaso, twende tucheze tukiwa free, tucheze tukiwa hatuna pressure. Kwa hiyo sasa hivi pressure pekee ambayo wanayo Simba Sports Club ni kuweza kumaliza top of the group. Hiyo ndo project pekee ambayo ipo kwa Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa hivi vitu vingine kusema sijui labda Bravos akishinda Simba akaangusha alama, nani atakuwa qualify? Hapana, Bravos tayari ameshakuwa eliminated kwenye mashindano haya, amepita Simba na Constantine. Kwa hiyo kinachoenda kuamuliwa mechi ya mwisho ni nani atakaa kileleni. Kwa hiyo mechi hiyo ya mwisho pia kitakachobeba uhalisia wa nani atakaa kileleni ni head to head ya hao wawili. Kule Constantine alifanikiwa kushinda kwa idadi ya goli 2-1. Hapa Simba akija akishinda kwa idadi ya goli 2 bila, yani akitengeneza margin yoyote yenye utofauti, Simba ataenda kukaa kileleni kwa sababu kubwa moja. Kama mechi itaisha 1-0, Simba atakuwa na advantage ya away goals kwa sababu alifunga goli katika ardhi ya Algeria, tunakumbuka kwenye ushindi wa Constantine wa goli 2-1.
2-1 ya.
Yes, kwa hiyo lile goli la ugenini litambeba na Simba atabakia kuwa top of the group. Kwa hiyo kitu pekee ambacho sasa hivi mwalimu Fadlu Davids anahangaika pamoja na wachezaji wake wanakifikiria ni kumaliza katika nafasi ya kwanza, ili mradi kutengeneza mwanya mzuri wa kukutana na timu ambayo ina auheni katika mashindano haya.
Of course katika mijadala ambayo imekuwa ikishika kasi sana hivi karibuni ni kiwango cha mshambuliaji Leonel Ateba.
Yes. Yeah.
Manake jana aliweza kufunga bao, lakini kuna baadhi ya mechi anakuwa haonyeshi ile impact ya moja kwa moja, lakini kuna mechi ambazo unamhitaji mshambuliaji aweze kureact anafunga.
Yeah.
Wewe kama wewe unamuonaje Leonel Ateba?
One of the best striker ambaye Simba wamefanikiwa kumpata katika dirisha kubwa la usajili. Kwa nini tunamuita best striker?
Tunafahamu Leonel Christian Ateba ni mchezaji ambaye ametoka katika ardhi ya Cameroon akaenda Algeria. Ujue Algeria maisha yake na ya Tanzania ni vitu viwili tofauti. Kameruni hali ya hewa ya kule na misingi ya kule tofauti na kwetu sisi Tanzania. Amekuja katika ardhi ya Tanzania. Mwanzoni alikuja akaderiva, afu hapo katikati kidogo kama upepo ulipotea kwake, lakini upepo umerejea. Ateba kuna siku anaweza asicheze vizuri kwa kufunga goli, lakini akacheza vizuri kushirikiana na timu kwenye kuhold mipira na kuwasubiri wachezaji wenzake waje ili mradi watengeneze nafasi. Mfano mwepesi nitakutolea mfano kwenye mechi ya Simba dhidi ya CS Sfaxien kule Tunis.
Ndio.
Haikuwa mechi nzuri kwa Ateba kwa sababu hakuderiva kufunga goli. Lakini ilikuwa mechi nzuri kwenye msingi wa Ateba kwa sababu alitengeneza goli ambalo lilifungwa na Jean Charles Ahoua. Ujue kazi ya striker sio kuweka tu mpira nyavuni. Kuna siku unaweza usiwe na mechi nzuri kwenye kufunga, lakini ukawa na mchango mzuri kwenye kuisaidia timu kucheza kwenye muundo sahihi. Na ndio maana umeona amekuwa mchezaji tegemezi ndani ya Simba Sports Club, amekuwa mchezaji ambaye ana muendelezo mzuri ndani ya Simba Sports Club. Na kwa bahati nzuri amekuwa mchezaji ambaye anafunga magoli ambayo yanaiamua Simba kuvuka kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Jana kwenye nafasi ngumu kabisa, angalia cross aliyopiga Shomari Kapombe, anticipation yake Leonel Christian Ateba kwenye near post, anaigusa ya kwanza, anaikosea ya pili, anaangalia sehemu gani ya kuweka, anafunga goli zuri kabisa. Moja kati ya mastriker wazuri kabisa. Yani kuanza kumcompare Leonel Christian Ateba na baadhi ya mastriker ambao wanaifahamu ardhi ya Tanzania, wameshaishi kwa muda mrefu katika ardhi ya Tanzania, ni kumkosea heshima Leonel Christian Ateba. Kwa sababu gani? Huyu ni mgeni.
Ndio.
Katika maisha ya football kuna kitu ambacho kinaitwa slow learner na fast learner na ule uelewa wa katikati. Ateba anaweza akawa slow learner kwa sababu gani? Hapa amekuja katika ardhi ambayo kuna hali ya hewa tofauti, lazima aanze kujifunza vitu ambavyo vipo katika ardhi ya Tanzania, lazima aanze kuzoea mazingira ya Tanzania kabla ya kuanza kudeliver kwenye top performance. Lakini huyu Ateba leo hii tunamuongelea, tokea amefika Tanzania hakuna siku ambayo amekuwa anawadisappoint mashabiki wa Simba Sports Club. Siku anayopata nafasi anaenda na deliver. Anaweza kadeliver kwenye set pieces, anaweza akafunga kwa njia ya penalty, anadeliver kwenye open play, anafunga magoli kwenye njia zote mbili. Anadeliver kwenye mipira set pieces, ana connect mipira, anaiconvert kupitia kichwa. Kwa hiyo unamwona ni mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kutumia kila kitu chake kuweza kuisaidia timu. Kuna nyakati ambazo timu inamhitaji awe juu peke yake, aweze kuihold mipira au awe juu peke yake kwenye 2 against 1, aweze kuondoka na mabeki wawili. Anakifanya hicho kitu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa upande wangu mimi ninavyomuona ni moja kati ya wachezaji wazuri, ni moja kati ya wachezaji bora kabisa ambao Simba Sports Club wamebahatika kuwa naye. Kuna muda unapokuwa na Leonel Christian Ateba unawasimamisha madefender wawili wa timu pinzani, kwa sababu angalia height ya Christian Ateba alivyo. Mtu ambaye ana miraba minne kaenda hewani. Angalia physicality alivyo. Ni mtu ambaye ukimweka na beki mmoja kwenye kutumia nguvu atakuini. Angalia jinsi gani alivyokuwa na pesi. Huwezi ukamzania kwa bodi yake kama Leonel Christian Ateba akiweka mpira mguuni anaweza kukimbia, lakini kuna muda anawataabisha mabeki, anawakimbiza, anafanya kila kitu kilicho sahihi ambacho mwalimu anakihitaji.
Anaweza kukimbia.
Kwa hiyo ni moja kati ya washambuliaji bora kabisa Tanzania kwa sasa hivi.
Kwa upande wa washambuliaji, umenielewa, kuna Christian Ateba, lakini kuna kwa wenzetu Yanga kuna Prince Mpumelelo Dube. Dube of course amekuja Tanzania mwaka 2021 akiwa na Azam FC. Nadhani umemfuatilia kwa umakini na unamuelewa jinsi ambavyo Dube yupo na sasa yupo katika kikosi cha Young Africans. Mijadala imekuwa mingi kwamba nani bora baina ya hawa washambuliaji wawili, Prince Dube pamoja na Christian Ateba.
Current form, Leonel Christian Ateba yupo kwenye form bora kabisa kuliko Prince Mpumelelo Dube. Kwa sababu gani? Moja, Christian Ateba ndo first season yake katika ardhi ya Tanzania. Angalia utofauti kati ya Leonel Christian Ateba na mtu anayeongoza magoli kwenye ligi ya Tanzania. Mtu anayeongoza magoli si Elvis Balanga Rupia.
Ndio.
Rupia katika ligi ya Tanzania sasa hivi huu ni msimu wake wa pili huu anaenda. Tayari ameshapazoea Tanzania na anajua mazingira ya Tanzania. Lakini Christian Ateba ambaye amezidiwa magoli matatu ndo msimu wake wa kwanza katika ardhi ya Tanzania. Huyu Leonel Christian Ateba anadeliver kwenye system yoyote ile. Leo hii Christian Ateba acheze kama lone striker atadeliver, acheze kama second striker atadeliver, acheze akitokea pembeni anadeliver. Yaani kuna vitu ambavyo unavipata kwa Ateba huwezi kuvipata kwa Prince Mpumelelo Dube. Kwa sababu gani? Sasa hivi Prince Mpumelelo Dube kiuhalisia hatupaswi kuongea uongo ambao kila mmoja anauona sasa hivi. Dube ameshuka kiwango chake na sasa hivi tunachokiangalia hapa ni current form ya hao wachezaji wote wawili. Ujue kuna form alafu kuna klasi. Hata hiyo klasi uliyokuwa nayo kama haitokuwa na mwendelezo, Basi tukumbuke kwamba utarudi kwenye fomu, kwamba hauna fomu nzuri na wewe ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi unaonekana wa kiwango cha kawaida. Prince Mpumelelo Dube anapitia kipindi kigumu, lakini kwa sasa hivi Leonel Christian Ateba one of the best striker. Hatuwezi tukamlinganisha na mtu kama Leonel Christian Ateba. Sababu kuu mbili, huwezi ukamweka kwa Ateba kwa sababu Ateba kuna nyakati ambazo anafunga magoli ambayo yanaiamua Simba iende kwenye hatua fulani. Ukirudi nyuma michezo miwili ya mwisho ya mashindano ya kimataifa ya Simba Sports Club, Leonel Christian Ateba amehusika katika magoli mawili. Ndani ya magoli mawili hayo ambayo amefunga Simba Sports Club. Mchezo